Biblia inasema ya kwamba
The Bible said that
katika maisha yetu sisi wanadamu
in all of our lives as humans, there's three parties.
zipo sherehe kubwa tatu. Sherehe ya kwanza ni ile siku mtu anazaliwa.
The first one is the day somebody is born.
Sherehe ya pili ya mwanadamu ni siku ambayo mtu anafunga harusi.
The second one is when somebody get married.
Lakini pia kuna sherehe nyingine ya mwisho
But there's also one more party
ambayo ni sherehe kila mwanadamu anaisubiria.
where it's a party where everyone is waiting for.
Hii hakuna jinsi ya kuikwepa.
This one, there's no way to avoid it.
Unaweza kukwepa kuoa, unaweza kukwepa kuolewa, lakini hii sherehe ya mwisho ya kifo
You can avoid getting married. You can avoid marrying. But this party,
sie bote tutaipitia.
we're all going to go through it.
Kwa hiyo kuna siku na sisi hatutakuwepo.
So there's one day that we're all not going to be here.
Ndio maana tunakusanyika leo hapa.
And that's why we're gathered here today.
Hivyo basi tutakwenda kualika mtu wa familia
And so we're going to invite a person of the family
ambaye atatupatia historia kwa ufupi ya marehemu.
who's going to give us a little bit of history of the person who had died.
Lakini pia baada ya huyo mtu wa familia tutaalika mwingine mtu mmoja familia tena
But after that person, we're going to invite one more person of the family
ambaye pia atazungumza kwa ufupi kwa niaba ya familia.
who's going to talk a little bit more.
Kwa hiyo kutakuwa watu wawili ambao tutawasikiliza kutoka familia.
So there's going to be two people that we're going to listen to.
Na wakati familia iko inajiandaa na hilo,
And when the family is preparing for that, we're going to sing one short song.
tutaimba kanyimbo kafupi tu. Kanasema ya kwamba dunia ni maua.
It says that the world is flowers.
Amen. Dunia maua, maua, dunia maua, eh. Oh, dunia maua, maua, dunia maua, eh. Kama unaweza simama. Dunia maua, maua, dunia maua, eh. Oh, dunia maua, maua, dunia maua, eh. Oh, dunia maua, maua, dunia maua, eh. Oh, dunia maua, maua, dunia maua, eh. Ayo dunia ina mitindo, iyo dunia ina mitindo, ayo dunia ina mitindo, ayo dunia, ayo dunia ina mitindo. Oh, dunia maua, maua, dunia maua, eh. Oh, dunia maua, maua, dunia maua, eh. Oh, dunia, ayo dunia, ayo dunia, ina mitindo, ayo dunia, iyo dunia, iyo dunia mama. Haleluya, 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 haleluya. So, haleluya. Basi tunamwalika mtu wa kwanza kutoka familia
So we're going to invite the first person in the family.
kwa mazungumzo mafupi. Karibu.
Praise the Lord.
Asante sana wapendwa katika Kristo.
Thank you all so much.
Pia nimesimama hapa kama mwanafamilia
I'm standing here as a member of the family
kwa kuwa sisi sote tunajua nini tumekusanyika hapa,
because we all know why we are all gathered here.
lakini kabla ya kuendelea nitamwalika msomaji aje asome hotuba ya marehemu.
But before I continue, I'm going to invite one person to come up front.
Karibu msomaji.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tusome hotuba ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Pendeza Itandu wa jamaa la Basimunyaka, nyumba ya Moba. Marehemu aliitwa kwa jina la Pendeza Itandu wa jamaa la Basimunyaka,
Our deceased was called
nyumba ya
Pendeza
Pendeza Itandu wa nyumba ya Moba, wa nyumba ya Moba.
Itabo, and she was from the house of Moab.
Marehemu alizaliwa pa Elecha, sektere ya Lulenge,
She was born in Lulenge,
grupema ya Basimunyaka, Sud Fizi,
in Fizi,
Sud Kivu, DRC Congo.
in South Kivu, in Congo,
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 1940,
in 1940.
baba wa marehemu aliitwa kwa majina ya Belanwa Itolelo wa jamaa la Basimunyaka Bashinsambirwa, nyumba ya Moba.
That was the name of her father.
Mama wa marehemu aliitwa kwa majina ya jina la Imoneno Aseba wa jamaa la Basimwenda, nyumba ya Bashala.
And Imoneno was the mother of the deceased.
Ndoa. Mume wa marehemu aliitwa Emili Mauta Ayeba wa jamaa la Basimwenda, nyumba ya Bashimaliku, nyumba ndogo ya Asabo.
Her husband was called Mayeba.
Marehemu alifanikiwa kuzaa watoto 10, wa kiume 6 na wa kike 4.
The deceased had 10 kids in total, 6 of which 6 female and 4 men.
Walio hai ni watoto watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili.
And among those, only 3 are alive today. 7 of them passed away.
Marehemu ameacha wajukuu 37 na vijukuu 49.
And she left 36 grandchildren and 46 great-grandchildren.
Jumla marehemu ameacha familia ya watu 89.
So in total, she left a family of 86 people behind.
Kazi. Marehemu alikuwa mkulima.
And in Tanzania, she used to farm.
Imani. Marehemu alikuwa muumini wa kanisa la Neo Apostoliki.
And our beloved deceased was in the faith of Neo-Apostolic.
Alibatizwa mwaka wa 2000 kambini Nyarugusu, Tanzania.
And she was baptized in 2000 in Tanzania.
Magonjwa. Marehemu aliumwa muda mrefu ugonjwa wa pumu. Akapata matibabu sehemu mbalimbali bila mafanikio. Hadi tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu tunao 2025 na saa 9 usiku pa hospitali kuu kambini Nyarugusu akaikata dunia roho au akaiaga dunia.
The deceased was sick for a very long time. She had a breathing problem until when she passed away.
Marehemu ni Pendeza, marehemu Pendeza ameishi hapa duniani jumla ya miaka 85.
And she had 85 years.
Shukrani kwa shukrani kwa niaba ya familia ya Balambo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa kuungana nasi kipindi hicho kigumu cha machozi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
And on behalf of the family, we We are so grateful for families, members, friends, and the church for being with us during this hard time.
Asanteni.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tumetoka kusikia hotuba ya ndugu yetu aliyetuachaga.
So that was a little bit of biography of the deceased.
Kwa kweli anayeongea hapa si mwingine ni Kiza Sungula, wale wasionijua.
And for those who don't know, my name is Kiza Sungula,
Mimi ni mjukuu wake huyo ambaye alituachaga.
and I'm one of her great grandson.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ametwaa, Bwana ametupa, Bwana ametwaa.
And we give thanks to God.
Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tena naweza nikashukuru kwa wapendwa wote
Also, personally, I would like to say thank you
kwa kuacha kila ambacho mlikuwa mnakifanya kwa sababu ya kuja kulia pamoja nasi,
for friends and family to be here today
na pale ambako tulipopata huu msiba mwenyewe uliotukuta mahali hapa, mkaja pamoja nasi, mkalia pamoja nasi.
to mourn with us during this time.
Kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
We thank you so much and God bless you. Amen.
Pia bila kusahau rafiki yangu ambaye amekuja kwa siku ya leo, jina yake na ningehitaji asimame.
I would like also to acknowledge my friend, my co-worker, who is here to mourn with me.
Simama, simama wakuone.
I would like just him to stand up that my family could see him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Huyu ni rafiki yangu toka kazini ambako nakotumikia kazi.
He is my friend, my co-worker,
Jina lake anaitwa Keys William.
and his name is King Williams.
Kwa kweli amekuja kulia pamoja nasi na pia kuwaona ndugu zangu. Amen.
Thank you so much for coming to mourn with me and see my family as well.
Mbarikiwe sana.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa sana tunakaribisha kwaya kwa nyimbo moja.
Without wasting time, we're going to invite our choir with one song.
Karibu kwa nyimbo moja, Glory to God choir.
Welcome Glory to God Choir with one song.
Duniani tunapita, walikuwepo wengi matajiri, lakini walipita. Walikuwepo wengi matajiri, hata nao walipita. Walikuwepo wengi wenye nguvu, lakini walipita. Walikuwepo wengi warembo, lakini walipita. Dunia tunapita, tuko hapa tu kwa muda. Dunia tunapita, tuko hapa tu kwa muda. Mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwe sana Glory to God Choir.
Praise the Lord.
Nasema mwili wetu ni udongo.
It says that our body is sand.
Huu mwili wangu niko nasimama nao hapa saa hii.
This body that I'm standing with right now, and you who is sitting down,
Na wewe mwenye anaikaa hapa. Sisi wote asema mwili wetu huu ni udongo na unafananishwa sawa na maua.
all of us, our body is sand. And it's
It's compared to flowers.
compared to flowers.
Kwa hiyo ambao unaangara vizuri sana asubuhi,
So the one who's shining early in the morning,
lakini jioni inanyauka.
but in the afternoon,
Maana yake ni kwamba leo tunaweza onekana saa hii tunapendeza.
all of us are here looking good.
Sawa kisi unapendeza pale.
You see how you look good right like how I look good right here.
Sawa kisi mimi napendeza hapa. Lakini usishangae kesho mimi nisikuwe tena hapa.
But don't be surprised I won't be.
Usishangae na wewe tena kesho usiweze kupata namna ya kwenda kwa hiyo kiti.
Don't be surprised you won't be sitting there like how you And that's why we have to be prepared all the time, because our lives is compared to flowers.
Ndio maana tunatakiwa tukue tayari kila wakati. Kwa sababu maisha yetu inafananishwa na maua. Mungu awabariki sana Glory to God Choir kwa ujumbe huo.
God bless, glory to God choir for the news.
Basi tunafika kwenye kipindi kingine kizuri
So we're going to another good step
ambacho tutasikia maneno matakatifu kwa ufupi.
where we're going to hear the word of God in short.
Hivyo nitakwenda kumwalika mwalimu wetu wa siku ya leo
So I'm going to invite our teacher today,
ambaye kwa ufupi kabisa atufundisha,
where he's going to teach us.
na nitamsihi mzee wa kanisa, mzee Rama atakwenda kuomba Mungu
And I'm going to tell our elder of the church, Grandma, to stand up and pray to God.
kwa ajili ya mwalimu wetu wa siku ya leo.
He's going to stand up and pray for our preacher today.
Karibu kwa maombi mzee Rama.
Welcome.
Ukanyiwe tata mwana ombe mwikulu. Twanja ube mano mangu mekolokolo munu lusuku lutwachwa ilombolelo lunu ulwa nduku yetu alotushika. Lola emwibundi ashikwa na bachu bose bali hano tuli na mungu mwingi. Lakini tatule na engi inatufariji tuamolo inatufariji myetu mitima niyo bikambo. Alelo bikambo letule mule amono abo emwichanga. Ulawa onjiwa itendelo abecho mwatiriche. Tana bashile tendelo mpaka likambo lobe mwana ombe. Ubyolwete yetu mitema. Ubyolwete bali mulilo emwichanga. Mwene ombe ucho umwatiriche. Uitanene abo mubasho bantu mama bolombolelo. Ukangole mitima yetu yabachu bosungole likambo abecha. Eti buchi engo tubulamu. Mumbaka twabolwa ni butuli baitani. Lakini bala ana mulino obe siku chose cha bulamu. Bali bashio mwana bulamu bale na abe. Twakocha na tuki ni kwa bamuchungu netu no atiricho solalo likambo yeta na jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi karibu mwalimu wetu wa siku ya leo,
So we're going to welcome our teacher today.
na Mungu akubariki sana.
And God bless you so much.
Kwa majina naitwa Pastor Lusambia Amuri.
By name, I'm called Pastor Lusambi Amuri.
Mimi ni mchungaji wa kanisa hili.
I'm a servant of God in this church.
Acha tuingie katika somo letu.
Let's go through in our lesson today.
Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Yohana 11:11 na hadi 14.
Our lesson today comes from the book of John, chapter 11, verses 11 to 14.
Na kichwa cha habari yetu
And our main way today,
tutazungumzia kuhusu tumaini lako ni lipi?
we're going to talk about what is your hope?
Tumaini lako ni lipi?
What is your hope?
Acha tufungue Biblia yetu
Let's open our Bibles
tusikie neno hili.
so that we can hear this word.
Aliye tayari anaweza katufungulia kwa haraka.
The one who is ready can open it and read, please.
Acha tusome Yohana 5:11 na 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, Lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mstari wa 13, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hayo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Praise the Lord. We're going to read.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, this thing is,
Tumaini lako ni lipi?
what is your hope?
Kama ukifuatilia vizuri sura hii ya 11 ya kitabu cha Yohana
And if you see deeply in this book of John,
na huu mstari wa 11 hadi 14,
and at these verses of 11 to 14,
hapo utafuata vizuri neno ambao Yesu alizungumzia kuhusu kifo cha Lazaro.
by there you will hear or you understand about how Jesus said about the death of Lazarus.
Yesu alilinganisha kifo na usingizi,
Jesus compares death and sleep.
lakini wanafunzi wake walidhania kama anazungumzia tu usingizi huo wa kawaida,
But his disciples thought Jesus is talking about the normal sleep.
lakini Yesu alizungumzia tu usingizi kuhusu kifo.
But Jesus said about to sleep, about death.
Na hii sura hii ya 11 inaonyesha waziwazi
And this verses 11 show deeply
tumaini ambao dada yake ya Lazaro Martha alikuwa nayo.
the hope that Martha had about the death of his brother.
Yaani Lazaro alikuwa na dada zake wawili, Martha na Mariamu.
Lazarus had his two sisters.
Na huyu Mariamu ndio alionyesha tumaini nzuri.
There was Martha and Miriam, and Miriam showed the good hope.
Aliongea moja kwa moja, mimi naamini ya kuwa ipo siku moja kaka atafufuka wakati wa siku za mwisho na atapaa mbinguni na atakaa pamoja na Kristo.
She believed that one day his brother is going to rise again at the day of the resurrection.
Kwa hiyo alikuwa na tumaini nzuri ajabu.
But she had a good hope.
Alikuwa ameelewa kama hata mtu afe lazima atafufuliwa
He knew that even if someone die, one day he will rise again and will be in the everlasting life.
na kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Huenda tumaini lako wewe linakazia kama mtu akifa ataozea tu humo humo kaburini, hakutakuwa chochote.
Maybe your hope is when someone dies, he's going to go forever without being rising again.
Si kweli.
That's not true.
Ndio maana kichwa cha habari yetu kina swali inauliza, tumaini lako ni lipi?
That's why our main word said that, what is your hope?
Na hapo dada ya Lazaro Maria ametupa jibu nzuri.
And here we heard about the sister of Lazarus gave us a good answer.
Tumaini nzuri ni mtu kufa na siku moja asubiri kama atakaa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
The good hope is
Bwana Yesu asifiwe.
you have to believe that one day you'll be raised.
Hilo ni tumaini nzuri. Hilo ni tumaini nzuri ambalo kila mmoja wetu lazima awe na tumaini hilo.
That's the good hope that I ask everyone to be with it.
Acha tufungue kitabu cha Yohana
They open the book of John,
sura yake ya 5 29 na 8 hadi na 9.
chapter 5, verses 18 to 19.
Sura ya 5 mstari wake wa 28 hadi 29 tunasoma: msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pia Mtume Yohana anatuonyesha neno lingine la nzuri la ajabu.
Also, John shows us another good word.
Ametuonyesha kama wakati mtu amelala katika usingizi wa kifo,
He shows us that when someone is sleeping in a deep sleep,
kama Yesu alivyozungumza, rafiki yetu amelala.
as Jesus said that our brother is sleeping,
Kama jinsi mama ambavyo ametukusanyisha hapo, naye pia amelala.
as our mother is sleeping too.
Lakini andiko hilo la pili la Yohana 5:28 limetuonyesha tena jibu waziwazi.
In these verses show us that there is good news about the resurrection.
Imekuja kuonyesha kama ingawa amelala, lakini amesubiri, ipo saa
It shows us that even if she's sleeping, but there is a certain time
ambaye Yesu atakuja na kuwaita wale wote waliomo makaburini.
where Jesus will come and call all those that will be in the grave.
Yaani wote waliomo makaburini wanasubiri saa
All those who are in the grave, they are waiting for the time.
ambayo Yesu atakuja kuitoa,
The time that Jesus will come and raise them.
na watu wote watafufuliwa waliomo makaburini.
And all people in the grave will be raised.
Wote wanaolala makaburini watafufuliwa.
All people in the grave will be raised.
Na andiko ilionyesha waziwazi
And the scriptures show this.
wale waliotenda mambo mema
And those who have done the good, their resurrection will be the good one.
ufufuo wao utakuwa uzima, na wale waliokuwa na zoea la kutenda mabaya
And those who did the evil,
ufufuo wao utakuwa wa hukumu.
their resurrection will be of the condemnation.
Ufufuo wako je, ni ipi?
And how will be your resurrection?
Kati ya maufufuo haya mawili, wewe utafufuliwa namna gani?
Between these two kinds of resurrection, how will be yours?
Wewe mazoea yako ilikuwa namna gani?
How was your habit when you were still alive?
Ulikuwa na zoea ya kuendelea kutenda mema
Were you doing good or not?
ili upate kibali cha ufufuo wa uzima?
So that you get a ticket to the everlasting life.
Ulikuwa na zoea la kutenda mabaya
Were you used to do the good or the evil?
ili ufufuo wako uwe mbaya?
So that your resurrection be bad.
Tumwige dadake ya Lazaro Maria,
We have to look like the sister of Lazarus, who had a good hope,
ambaye alikuwa na tumaini nzuri, alikuwa amesubiri saa
who was waiting for the time
wakati Yesu atakuja, saa ikienea, akija kuwaita wale wote waliomo makaburini
when Jesus will come and rise people in the grave,
afufuliwe kwenye ufufuo mzuri,
so that he'll be rising in a good resurrection.
cha kupewa kibali au zawadi ya uzima wa milele.
The resurrection to be given the ticket to go to the heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mmoja wetu anahangaikia neno hili,
Everyone is looking for this word.
kwenda rudi, kwenda rudi makanisani, lakini tumaini letu ni kupata uzima wa milele.
Every day going to church so that he can find the everlasting life.
Lakini sasa jitihada zinahitajika
And your efforts is needed
ili upate zawadi hiyo.
so that you receive this gift.
Endelea kutenda mema, endelea kushikamana na maagizo ya Kristo,
You have to continue doing the good. You have to do as Christ will.
tiini amri za Mungu.
So you have to obey the commandment of God.
Na kama ukiendelea kufanya haya yote,
And if you continue to obey all this,
utakuwa na tumaini nzuri kama lile la dadake ya Lazaro Maria,
you will have a good hope as one
na kupewa zawadi ya uzima wa milele.
to be given the ticket of everlasting life every day,
Kwa hiyo tuendelee kutenda ili tupate zawadi nzuri ya uzima wa milele.
so that we receive the good gift of everlasting life.
Inaweza kuwa ole
It can be very bad to you doing the evil,
kuendelea kutenda mambo mabaya ili tupate zawadi mbaya
so that we receive the bad gift,
ya hukumu.
the gift of condemnation.
Yaani kuna zawadi nzuri na zawadi mbaya,
So there is a good gift and a bad gift.
lakini tamaa yetu iwe ya kupata zawadi nzuri
But we need to receive a good gift
ya uzima wa milele.
of everlasting life.
Acha tumalizie na andiko la Ufunuo,
Let's end up by the scripture of Revelation.
Ufunuo 21
Revelation 21,
na mstari wake wa 4.
Verses 4.
Ufunuo 21:3 hadi 4. Ninasoma: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi kutoka macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ona jambo nzuri ambayo Yohana alionyeshwa katika kisiwa cha Patmo.
See the good things that John has been revealed in the island.
Wale ambao watakuwa na tumaini nzuri
Those who had a good hope
la kupata uzima wa milele.
to receive the good everlasting life.
Ule mstari wa 4 umekataa kama Bwana atawafuta machozi.
This verses 4 said that God said that He will wipe them the tears.
Bwana atawafuta machozi kutoka katika macho yao.
He will wipe them the tears from their eyes.
Wakati tukipewa zawadi hii ya uzima wa milele kukaa pamoja na Yesu mbinguni,
When you are given the good gift to stay along with Jesus in heaven,
hatutasikia tena habari ya kifo,
we will not hear anymore the news about death, even the sorrow,
wala maumivu yoyote itakuwepo, wala magonjwa itakuwepo.
even the sickness.
Tutakuwa tu tunakumbuka malaria ilikuwepo,
We will be reminding that the malarias were there.
kwa sababu tutakuwa tumeshafutwa machozi pamoja na Kristo wetu.
Because at that time we'll be wiped the tears from our eyes.
Kwa hiyo hiyo ni jambo nzuri sana la sisi kutamani,
So this is good things that we need.
na wale ambao watafutwa machozi na Kristo,
And those who will be wiped their tears with Christ,
kama jinsi ile sura ya 5 ilivyoongea mstari wa 28 na hadi na 9,
as our verses 5 said,
ni wale walioendelea kutenda mambo mema
for those who did good things, are them who will be wiped the tears from their eyes.
ndio watafutwa machozi na Bwana, ndio watapewa zawadi ya kupata uzima huu wa milele.
Are them who will be given the good gift to receive the everlasting life.
Lakini wale waliokuwa na zoea kutenda mabaya itakuwa ni ole, itakuwa ni ole.
But those who had doing the bad things, they will be condemned.
Kwa hiyo mimi na wewe, tumaini lako ni lipi?
So I and you, what is our hope?
Unaendelea kufanya mambo mema
Do you continue to do bad things
ili zawadi hii ya uzima wa milele upokee,
so that you receive the good,
au zoezi lako ni kufanya mambo mabaya?
or you are doing the bad things?
Uelewe kama hukumu itakusubiri.
You have to know that the condemnation is there for you.
Kwa hiyo andaa mwenendo wako, ujiandae siku baada ya siku kufuata maagizo ya Kristo
So you have to prepare your behavior. Prepare it day by day. You have to follow as Christ will, so that you receive the good gift of everlasting life.
ili upate zawadi hiyo nono ya uzima wa milele. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.
And God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
God bless you, the servant of God.
Neno hili ni kubwa sana ambalo mtumishi wa Mungu ametuambia.
This is a good word that our servant of God taught us.
Na ijapokuwa tuko hapa leo juu ya mama yetu ambaye ametuacha,
But even if we are gathering here,
lakini mafundisho haya ni kwa ajili yako wewe na mimi tuko hapa sasa.
but this preaching is for you and I who are here inside.
Kusema aseme kukufa tutakufa kweli.
And said that to die we will die.
Na tukisha kufa tutafufuka tena.
And after dying we will be rising again.
Mama yetu mwenyewe alikufa, atafufuka tena.
Our mother who has died, she will be rising again.
Lakini tatizo inakuwa sasa utafufuka, utafufukia upande gani?
But the problem is at the time you will be resurrected, where will you be?
Kwa sababu kutakuwa upande mbili, wa moto na wa mbinguni.
Because there will be two sides, the fire side and the heaven side.
Mtumishi amesoma, amesema kwamba kuna wale watakaofufuka ili waingie katika ufalme wa Mungu.
Our servant of God said that there is those who will be resurrected in the heaven.
Lakini kuna wengine watafufuka moja kwa moja motoni.
And there will be those who will be resurrected to the fire.
Na hiyo inategemeana na matendo ambayo uko unayatenda leo.
And all those will depend on what you had done.
Kwa hiyo kama unapenda ufukie mbinguni,
But if you want to be resurrected in heaven,
badilisha mwenendo na matendo yako,
change your behavior.
yaanze kuwa ya kumpendeza Mungu.
That your behavior be the ones who will be good in the front of God.
Na kama wewe unapenda kufukia motoni,
And if you want to be resurrected in fire,
basi wewe uendelee tu na tabia yako.
so continue with your bad behavior.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi bila kuchelewa juu ya muda wetu,
So without taking so long,
tunajua kwamba familia ya ndugu yetu imepoteza.
we know that the family of our brother has lost.
Kwa hivyo tutaomba tufanye changizo au sadaka.
So we ask to do some offering.
Tutaomba chombo ya sadaka hapa mara moja,
Please, we ask for it
ili kwamba kila mmoja aguse pale ambako aliweka hazina yake,
so that everyone touch where he put his account,
tuweze kusapoti familia ya ndugu yetu.
so that we can support the family of our brother.
Mambo ya msiba ni ya sisi wote.
This tragedy is for all of us.
Leo inaanguka kwa hii nyumba, kesho inaanguka kwa hii nyumba.
Today it's going to be in this house, but tomorrow it can be the other house.
Leo tunasapoti familia, kesho tunasapoti familia nyingine.
Today we support his family, but maybe tomorrow we're going to support another family.
Hivyo tutasimama sisi sote wima tupate kumsifu Mungu.
So we're going to stand all of us so that we can praise God.
Na wakati tuko tunamsifu Mungu
But at the time we are praising God,
na tuko tunatoa sadaka.
and at the same time we are offering.
Wakati wako wanaandaa chombo cha sadaka, ninaalika waimbaji tusimame kanisa nzima
At the time they are preparing their plate, we invite the singers, stand up all church,
tumsifu Mungu kwa nyimbo mbili za sifa.
so that we can praise God by two songs.
Maanisha ukiinua mikono yako juu unaambia Bwana utukufu kurudilia tu basi. Ifo tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Unaacha mikono yako unasema Bwana utukufu kurudilia kwa sababu wewe ndio unaweza.
Tena.
Tuna sisi wote mikono yetu juu. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Useme ni Bwana.
Jina yote, jina lako litukuzwe na jina lako lipewe.
Tunasema asante Yesu, tunakushukuru. Basi tunamwalika kiongozi wa kwaya Zai,
We invite the leader of the choir, Zai.
ataombea sadaka
She's going to pay for the offering.
na ukamilisha kipindi hiki. Karibu kwa maombi.
Hivi ndio kisu napenda hivi.
Sheobe abecha
Good job.
Shito mwene ombe wa shibashani
Good job. Kuna bangi wewe.
Sheta mwene ombe
Siku mimi nitanunua kamera yangu kubwa ndio siku ino utatumika nayo kazi.
Abecha sheba shina Shina basha abecha mema.
Na mie? Kama unavijua. Niko na kompyuta kubwa humu mimi.
Mangomano na tega bino ni mobe shalo tatu maboma boo mwene ombe watecha bose bakalo maboko watebecha mbora watu amba bana batupu.
Ila kuedit kila kitu. Unajua kuedit? Mie niko masomo ya kuedit. Kuna jamaa mwenye niko natufundisha kuedit. Piga nani Floribe. Hapana, Floribe anataka watu weusi.
Asante Bwana Mungu byose bito amba tuambe mandana bobe robochi.
Unajua kuedit?
Sheta mwene ombe tumubele mpili mobe maboko.
Eh. Unajua? Na ule dogo grade pale anajua.
Obi mwene ombe wetu. Byose bito amba Yesu tuambe mandana bobe robochi.
Oh.
Katola basha bila bolobochi bantu mama. Asante Yesu Mungu akalo bako chike tumubele jina la Yesu Kristo wa.
Kuna zima programu zenye niko natafuta za kunani za kuedit.
Amen.
Basi tushangilie Yesu kwa makofi na vigelegele, na makofi ijayo,
Unataka vile Floribe? Hapana.
That we're going to get in the morning service
ili kwamba tuwe na ibada ya pamoja.
Floribe anawekaga watu weusi.
so that we can have a one-on-one service.
Kwa hiyo wiki kesho hatuko hapa jioni,
So next week, we're not going to be here in the afternoon.
tuko hapa asubuhi saa 5 mpaka saa 6.
We're going to be here in the morning from 11 to 12.
Kwa hiyo tusichelewe wala tusikuje jioni.
So let's not be late or let's not come in the afternoon.
Na connect na ile sauti niko natupa kwa mabafu.
Amen.
Yaani mimi hawajui sikia hapa.
Basi karibu kwa anayehusika na protokoli kwa niaba ya familia.
Hapana. Oh. Mpaka kule.
Karibu.
Yana kuna sema mpaka karibu na kuna
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
yaani paka usikike kule mabafu kule.
Nimesimama hapa kuweza kumwita shemeji yangu asimame, Baba Suma, popote ulipo.
I'm standing here to invite him. I'm standing here to invite Baba Suma to come up front.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, nakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa Mbembe Mbondo Charlotte akaribia hapa kwa ajili ya kutupa utaratibu na mwongozo kuhusikana na chakula.
So I'm going to invite somebody to come up front for everything that they have prepared for today.
Ndio mwenyekiti, president wetu.
Sawa benu eno na bikwetilo. Sawa nyina swakilo amanga
Nina furaha
to imana uno mbele na enu ni
kusimama hapa mbele yenu
nimbo mona no peke yao.
Napenda kuendesha moto kabisa.
kwa ninyi wote ambao mko hapo.
Eni botwakanya bose baulano
Ha?
Tunawashukuru nyote ambao mmefika hapa,
Iya.
bashika bo mikolwa
ambao mmeacha kazi zenu
itushirikiana na yetu ino yatulila lolu lusu.
na kuja kushirikiana nasi kwa hili ambalo limetukuta.
Bon, mbele shina shenya taratibu sose cha ya oya
Na kabla sijazungumzia juu ya utaratibu wa chakula,
nimutaka nitangula bana leni bo mwikyo yika bana ikao yetu ya mwechi
ningependa kuwakumbusha Wabondo ya kwamba wiki inayokuja tutakuwa na kikao.
na ubivyo tu ule mapema.
Kwa hiyo tufike mapema.
Bon, ya abele nibo yusu ole kata tolulanya o wetu taratibu tuko tumia, lakini bole bangi bashina kamilisha yobi.
Kuna makaratasi ambayo tulitoa na kuna wengine ambao bado hawajakamilisha,
Kwa hiyo anga oete yo uko katona lubola bashi utuweyo
na kama kuna nyumbani basi unaweza kuifikisha sehemu husika,
nanga walo ewa lo chini nyama tuna pate yo chini ya kwa mona nyina.
na kama labda ulipoteza au hujapata unaweza kuchukua nyingine hapa.
Sawa, utaratibu ya ulele nibo mbele ya byose
Utaratibu ni kwamba kabla ya yote
nakaribisha bachungaji kwanza batanguyo ita ya oya oya.
tutawakaribisha wachungaji waende wachukue chakula.
Kwa hiyo bala batu ba usika nipanga batu oya niki bainke imana
Naamini kwamba kuna watu ambao wanahusika na utaratibu huko
ipanga batu oya ba sekre ya oya.
ili kufuatilia utaratibu wa chakula.
Tungeni tena ni mona kanyamanga wenu uwepo wanyu
Kwa hiyo naendelea kushukuru kwa uwepo wenu hapa
na mwene omba tuwatilichi. Amina.
na Mungu azidi kuwabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na uko live.
Nitamkaribisha pia Pastor Lwango, ana sauti.
I'm going to invite Pastor Wango. He has something to say.
Basi tunafika mwisho wa huduma yetu.
So we've come to the end of today.
Baada ya hapa tutakuwa tunakula chakula na njoo kuondoka.
And after that, we're going to have food.
Hivyo tutafunga kwa maombi na tutaombea pia chakula.
So we're going to close with prayers. And we're going to pray for the food.
Amen.
Amena.
Karibisha maombe. Maombe ranyanga
Basi tutakwenda kuomba Mungu.
Ubungobo.
So we're going to pray.
Tunakushukuru Mtakatifu wa watakatifu, Mungu unayeishi juu mahali panapoinuka sana. Tunasema asante kwa sababu tulipoingia hapa tulikuita na umeanza nasi kama Alfa, na tazama umefika nasi mwisho tena kama Omega. Shuleni sisi wote utufinike kwa damu yako, ili kwamba tena wiki ijayo tuweze kukusanyika namna hii kwa ajili ya kukuabudu. Tunasema asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Machache haya tunaacha katika mikono yako, tukiamini ya kwamba utatenda kupitia uwezo na mamlaka ya jina tukufu la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Basi tufuate utaratibu, na hii ndio mwisho wa programu yetu. Mungu awabariki sana.
Hii ni nenda kule
Amen.
ufanye hivyo niko na kompyuta na kila kitu.
Oh, wele baba wabwela balya makengi botanga. Upikwa makofi.
Bala
Bala
ibabo eh? Ibala makengo.
Tumia kamera
Ya hii ni niwaga 900. Ndio ni bali 900.
hao.
Ya 900.
Ramadhani acha mapasta hawa.
So ya ule ndio kunya kama 5 9000. 9 ya ndio ile anakushika. 900. Ah? 1400. Anakushika wewe picha la. Shika mimi picha. Mimi naona tulia.
Nani mbona niko nacheza hivi? Tuko vilebwa. Tuko vilebwa vilebwa. Hivi sasa filme president mona. Ko mo filme ole. Ino ni monda ba ndingi na WC. Takusibi. Ya. Apanga na amenye be. Lonzi na sawa. Ile elade pakana. Mwana sio eh. Awa ile hapo yako tona ni shida. Hapo gani? Ile nuna wala ndio na ni shida mwanzo kwanza kuingiza ile nani ile logo ile kile siku. Pale studio. Ona logo iko easy. Mimi sijui.
Inter Miami ikianza na tunasoma dakika ngapi?
Saa mzima yangu. Sana alisoma tanzo saa 10.
Kama angalia logo hapa kwa
Tuungane kidogo. Tuungane kidogo baada ya wachungaji na familia yenda ya ulya. Kwa hiyo tushipange nda ulya mpaka tayari watu bose. Natumai muungana.
President ni. President wo kila yetu president ya tenda ya ungu
Muenda nini? Lile meli ile nina ingela wewe ni mumalizano.
No good. Pamtala kata u. Leo
Ukimaliza sasa tutaonana kule kwako, right?
Nani kwa hapa?
Utatumika leo.
Nani kwa hapa? Kompyuta kwa hapa. Kompyuta kwa hapa.
Okay. Sasa baadaye.
Wewe kwa hapa? Utaenda.